Kama Godi atachimba yeye kwa vyombo, je, sisi wakina mama atatubebaje? Godi ana makalasha yake. Hapa kuna wawekezaji wana makalasha yao kule. Mizigo mingi inaenda kule kwa Godi. Je, hawa wawekezaji wengine wa huku watapataje ajira?
Haya yote yanazaliwa, lakini dhambi ambazo zinafanyika hapa, hata hao wanaosema makalashani sina nini, hakuna mgodi wa free kwa mkoa wa Tanga na Morogoro kama huu. Watu wanunua pikipiki hapa wapo pasipokuwa na masharti ya kudaiwa risiti ya nini na nini, lakini shida ya hapa mzee ni mkataba. Mikataba iliyopo kati ya mchimbaji na mwenye leseni.
Kitu ambacho kinachoonekana hapa sasa hivi ni kwamba huruma ambayo mimi niliwapa kama Watanzania wenzangu leo hii inageuka kuwa ni fimbo ambayo siwezi kukubali mheshimiwa kupoteza haki yangu. Tutaendelea kujikita kuhakikisha kwamba kila duara ambalo litakuwa linafanya uzalishaji hakuna utoroshaji kutendeka kama walivyoeleza wachimbaji wenzetu. Hatuwezi kukubali mtu akachimba eneo kiholela, mwisho wa siku akimaliza kuchimba anaondoka. Jukumu la kulinda mazingira, kulinda kinachopatikana ni la mwenye leseni. Kwa hiyo tulisimamia hilo, na ndio maana leseni zetu huku mheshimiwa, mpaka wanaona hata ya mafanikio tulionayo ni kwa sababu ya usimamizi wetu imara katika kusimamia rasilimali hii ya haki madini tuliyopewa mheshimiwa.
Naomba maridhiano yawepo ili tuweze kuendelea na maisha kama kawaida, kwa sababu mambo yanaenda kwa taratibu za sheria, zinaenda kwa taratibu kama zilivyopangwa na serikali, na hakuna aliyoko juu ya sheria. Natakiwa lazima mfungue mioyo yenu ili maridhiano yaweze kufanyika.
Nitangaze rasmi kwamba bila kutengua maamuzi na kazi nzuri aliyofanya DC wenu, nitatangaza kwamba mgodi sasa umefunguliwa rasmi kwa muda wa siku 90, watu wakiendelea kuchimba mashimo yao, na ndani ya muda huo tutengeneze utaratibu mzuri ya namna ya kuwasaidia. Hakuna mtu mwenye haki ya kumfokea wala kumnyanyasa ambaye tayari serikali imempa leseni, na hakuna aliyepewa leseni mwenye haki ya kumnyanyasa mtu ambaye alimkaribisha afanye naye kazi. Mama Samia hataki mnyanyasike, anataka nihakikishe kwamba nimefanya mazingira ya ninyi msiumie, hata kama mmeingia hapa na mlikuwa hamna haki ya kuwa hapa, lakini ndani ya muda huu tutaunda timu ili watumie muda ambao ninawapa muendelee kutafuta jawabu la hawa wachimbaji.